Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete atafuatiwa na Mheshimiwa Peter Msigwa. Mheshimiwa Goodluck Mlinga ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nikushukuru nipate nafasi ya kueleza machache katika mchango wangu juu ya hii hoja tunayojadili sasa hivi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba kwanza nianze kwa kuwatoa wasiwasi wenzangu. Aliwahi kusema conqueror mmoja wa Eastern Europe anaitwa Bwana Genghis Khan, alipokuwa anaingia katika mji mmoja aliwaambia wananchi kwamba the only time you can say you are late is when you are on a deathbed. Kwa nataka niwaambie wenzangu kwamba hatujachelewa, na nafasi yetu tulionayo kama wabunge ni kutunga sheria, na nafasi yetu pia kama bunge ni kuishauri serikali juu ya mambo ambayo ni ya msingi na tunaona kwamba yanatakiwa yaweke katika sera na sheria ili nchi yetu iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana hasa kwa wenzangu, hasa dada Salome nimemsikia anaongea kwa nguvu na ndugu yangu Catherine. Ni ukweli mnaweza kuwa na uchungu huo, lakini hamjachelewa, nafasi ni yenu, mseme na serikali yenu ipo, serikali sikivu inaweza kuwasikiliza na ikafanya yale ambayo kwa maslahi ya Watanzania wanayataka. Mheshimiwa Naibu Spika, tunasimama leo kurekebisha sheria ambayo inatoa mamlaka makubwa kwa nchi yetu kuweza kufanya mambo ambayo wananchi wetu wamekuwa wanaelilia. Ni ukweli usiofichika kwamba sheria hii baada ya kuisoma kwa muda mrefu na kujadiliana na serikali, ni wazi kabisa kwamba sheria hii inalenga kulinda maslahi mapana ya wananchi wetu. Kwa mfano, ndani ya vifungu vya sheria viko vifungu ambavyo vinatoa nafasi kwa mtu ambaye hakushirikishwa katika makubaliano au mijadala hiyo, naye akapewa nafasi ya kuingia na kuwa sehemu ya majadiliano. Hii ni nafasi ambayo inawapa watu wanyonge, Mheshimiwa Naibu Spika, nafasi ya kuweza kuingia katika mijadala na kulinda rasilimali zao, hususan katika rasilimali za ardhi. Kwa mfano, tulipokuwa tunajadiliana tulionyesha wazi kwamba inakuwaje kwa mtu ambaye hakushiriki mjadala ule, alafu baadaye mali inayokuja kuuzwa ni mali ambayo yeye anaishi juu yake. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hii ambayo tunaitunga leo inakwenda kutoa nafasi ya mnyonge huyu kuweza kujadiliana na kuweza kuona nafasi yake na pia kujua hatima ya maisha yake. Lakini pamoja na hilo pia sheria inaanzisha kituo cha usuluhishi wa mijadala hii. Mheshimiwa Naibu Spika, wameeleza waliotangulia hapo kwamba sheria hii ipo tokea mwaka 1938, lakini ukweli kwamba vitu hivi havikuwepo. Lakini leo hii tunapata nafasi ya kutunga chombo ambacho kinakuja kusimamia mijadala ya usuluhishi wa migogoro ya sheria za kimataifa. Ni opportunity pekee ambayo nchi yetu inapewa kupitia proposal hii au bili hii ambayo imeletwa na serikali yetu hapa, ili kuweza kutunga chombo au kuanzisha chombo ambacho kinakwenda kuhakikisha kwamba rasilimali zetu au mustakabali mzima wa usuluhishi unaenda kuangaliwa. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli kwamba yapo mapungufu ambayo yameelezwa kama taarifa ya kamati ilivyojieleza. Mimi kwangu ni kueleza tu Mheshimiwa Waziri wangu wa Sheria ayaangalie na kuyachukua mapungufu hayo ili aweze kutengeneza kitu ambacho kitakuwa na faida ya kweli kwa watu. Kwa mfano, liko eneo ambalo linaeleza mara kwa mara role ya mahakama zetu katika kuingilia makubaliano hayo. Mimi ninaamini kwamba sheria ya arbitration inalenga zaidi katika kuwawezesha watu wenyewe walioingia katika mikataba kuweza kuamua hatima yao. Sasa unapokuwa unairuhusu mahakama iwe na role kubwa ya kushiriki katika makubaliano binafsi, ipo wakati unaweza ukajikuta ile dhana nzima ya sheria ya masuluhisho inaweza kukwama kwa sababu ya nafasi ambayo mahakama inayo. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, katika mijadala yetu umekuwa msikivu na umekuwa unatusikiliza sana, na yako baadhi ya maeneo ambayo tumekubaliana. Hebu ipe nafasi ile senta iweze kushughulika na mambo kabla haujaamua kwenda kuishirikisha mahakama yetu. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mjadala wetu tuliona mambo makubwa ambayo tunafikiri yanalenga kufungua milango ya kiuwekezaji nchini kwetu. Lakini sheria hii kwa upande mmoja au mwingine inafungua mlango mmoja na kufunga mlango mwingine, kama sio kuwa inaweza kukwamisha Nia ya dhati ya wawekezaji kuja kuwekeza nchini kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninaamini nafasi nzuri imefunguka hii na muda tunao wa kufanya marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hata kuunga mkono hoja.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.